Hata kama sio wewe, basi litamsaidia mwanao, litamsaidia nani. Amen. Nikasema ukombozi ni kuokolewa. Ukisikia mahali kokote, kanisa lolote wanatangaza habari za ukombozi, maana yake ukombozi ni kuokolewa. Kuokolewa ni kutolewa mahali fulani. Nikasema kuokolewa ni kutolewa mahali fulani ambako mtu amekwama, mtu amezuiliwa, mtu ameshikiliwa ama amefungwa kiuhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo popote unaposikia kutakuwa na maombi ya ukombozi, maana yake unaenda kutolewa mahali umekwama, unaenda ili nafsi yako itolewe mahali imeshikiliwa, unaenda ili nafsi yako itolewe mahali imezuiliwa, na unaenda ili nafsi yako itolewe mahali imefungwa kwa uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiweza kuelewa kwamba unachokiendea ni kitu gani, ni rahisi sana kukipata kile unachokiendea. Kwa mfano, unaondoka sasa hivi nyumbani kwako unakuja kanisani, alafu hujui unakuja ili kufanya nini. Sasa ninachotaka nikuoneshe kwamba unapotoka nyumbani kuja kanisani, kuna kitu unachotakiwa ujue unachokiendea. Nafikiri wote tumesoma Yohana sura ya 4. Biblia inasema hivi kwamba Yesu akakutana na dada mmoja ambaye alikuwa ameenda kuteka maji. Lakini kiukweli yeye alienda kuteka maji, lakini kiukweli hakwenda kuteka maji kama maji. Ilitokea tu neema ya msukumo ya kumpeleka kisimani, kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi naye. Akakutana na Bwana Yesu pale, na ndipo hapo utaanza kuona mwendelezo wa baada ya yeye kukutana na Bwana Yesu. Sasa nataka tuende nikuoneshe kitu fulani. Kwa waliokuwepo niliwaonesha kitu fulani, nataka leo tuingie ndani kidogo kidogo. Na nilisema hivi, nilisema kuzuiliwa kwa mwanamke kunatokana na mambo mengi kidogo. Pia kukwama kwa mwanamke kunatokana na mambo mengi kidogo. Alafu nikasema kushikiliwa kwa mwanamke kunatokana na mambo mengi kidogo. Lakini pia kufungwa kwa mwanamke kunatokana na mambo mengi kidogo. Lakini sasa nataka leo nikuoneshe sasa hayo mambo mengi, kwa sababu kuwepo nikuoneshe. Tunaanza kitu kimoja, aina ya mwanamke aliyezuiliwa. Bwana asifiwe. Andika aina ya mwanamke aliyezuiliwa au namna mwanamke anavyozuiliwa. Hapa ninakuonesha aina kibibilia. Mwanamke wa kwanza ambaye alizuiliwa tunampata kwenye Yohana sura ile ya 11. Fungua kitabu chako cha Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11. Sikiliza vizuri, Mungu atakusaidia leo na utatoka mahali fulani utaenda mahali pengine. Kuna mwanamke amezuiliwa mahali hapo na Mungu anataka kumtoa hapo alipozuiliwa ili aende akaishi maisha yake halisi kwenye ndoa na kwenye nyumba yake binafsi, hata kama hujaolewa. Sikiliza, sikiliza. Nitaanzia mstari wa Yohana 11, nitaanzia mstari wa 20. Biblia inasema hivi, mstari wa 20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu angelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia hivi, Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Sikiliza, cheki huyu mwanamke aliyezuiliwa.
Mwanamke aliyezuiliwa anakutana na nani? Anakutana na Yesu, alafu ana shida zake, lakini anakutana na Yesu, anamwambia hivi, Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo, ndugu yangu asingefanya nini? Asingekufa. Yesu anamwambia hivi, ndugu yako hatafufuka tu, atakuwa salama, atakuwa hai. Yule mwanamke anazuiliwa kufanya nini? Kilichozuiliwa kwa huyu mwanamke ni kuamini kwamba sio kwa sasa ila kwa baadaye. Kuna mwanamke leo ndani ya kanisa, kuna mwanamke leo ndani ya ndoa, aamini tena kwamba inawezekana kupatikana kwa jambo fulani hivi leo, lakini anaamini kwamba labda baada ya miaka kadhaa. Sikiliza vizuri, utanielewa. Ni kitu kizuri sana, natamani niongee na wewe unielewe, ili utoke mahali umezuiliwa. Kuna watu wamezuiliwa. Huyu mwanamke tunaona huyu namna alivyozuiliwa, huyu amezuiliwa kiimani, amezuiliwa kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, hili ni moja ya eneo ambalo wanawake wengi wamekwama. Wanawake wengi wameshindwa kufikia mahali fulani kwa sababu ya imani. Martha, ukisoma kwenye Luka nafikiri sura ya 10 mstari wa pale mbele, utaona Martha ndiye aliyempokea Yesu akamuingiza wapi? Nyumbani kwao. Alipomfikisha kwao, alikuwa na ndugu anaitwa Mariamu. Mariamu akawa mjanja, akawa akimwamini Yesu tu, hakuamini kitu kingine. Maisha ya Mariamu yakawa na utukufu tofauti na maisha ya Martha. Kwa sababu gani? Martha kuna mahali alizuiliwa. Kitu kilichokuwa kinamzuia Martha ni imani yake. Martha alijiamini binafsi kutembea kwamba nikienda huku na huku nitapata. Lakini Mariamu alikuwa mjanja, alitulia kumsikiliza Bwana Yesu akijua kwamba kwa huyu mtu kuna kitu nitakipata ambacho yamkini ningezunguka huku na kule alafu nisipate kama jinsi ambavyo nilifikiria. Leo hii mwanamke anahangaika sana. Leo hii mwanamke anasumbuka sana kwa sababu imani ya mwanamke imepigwa. Na kilichopiga imani ya mwanamke ndicho kinachozuia imani ya yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke leo unaweza ukamkuta amefanya maamuzi ya kumwomba Mungu ampe kitu fulani, lakini akisikia habari kwamba kuna mahali fulani kuna maombi fulani, anaacha kile alichokuwa anataka kwa Bwana, anaenda kule akiwa anania kwamba ngoja nikajaribu na huku. Ngoja nikwambie, ukishajiona mtu wa kutaka kwenda kujaribu, ujue shida sio wewe na Mungu, shida ni wewe na huyo Mungu katika imani. Ngoja nikupe siri. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujizoeshe kutembea kwa imani. Martha anakwama kiimani. Katika Yesu kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia inasema ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, na Mariamu ambaye ni dada yake Martha alikaa chini ya miguu yake. Ngoja nikuongezee kitu hiki. Unajua nini? Wanawake wengi wamewaalika wenzao makanisani pao. Walipowaalika makanisani pao, wale waliowaalika wamepata vitu vya thamani sana, kwa sababu waliwaalika kwa kuwasisitiza kabisa, twende, yani yule mchungaji wetu noma, yani lazima utaniambia tu wewe twende. Anakuja ameishaitengeneza imani ya ndugu yake. Ndicho kilichompata Martha. Martha anampokea Yesu njiani, anamleta nyumbani, anamkuta umbu lake ambaye ni Mariamu, anampa sifa za Yesu. Mariamu anagundua hapa kuna kila kitu nachokihitaji. Mariamu anatulia miguuni pa Yesu, na Biblia inasema hivi, miguuni pa Yesu Kristo ndipo kuna kila kitu. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo Martha ndiye aliyemleta Yesu, lakini Martha akabaki na mahangaiko.
Bwana asifiwe. Nataka mwanamke mmoja akombolewe leo. Maana ukombozi nimekwambia ni kutolewa mahali fulani. Na hili eneo la kwanza nazungumzia utolewe mahali pa kutokuamini. Kutokuamini kumemzuia mwanamke asiishi maisha halisi. Na imani za wanawake wengi zimepigwa kwa eneo hili moja. Walipoomba waume zao au ndugu zao au walipomwomba Mungu leo, walipoona kana kwamba kachelewa kuwajibu, wasijue majira na nyakati, wakaona huyu Mungu hafai, itakuwa huyu Mungu wa huku sio mzuri, ngoja niende Mungu wa kule. Kwa hiyo ndicho kilichokuwa kinampata Martha. Martha alikuwa na shughuli nyingi. Cheki, cheki. Tuendelee kusoma hapo 38. Rukia hapo 38. Sikia, Biblia inasema hivi. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha akasema, Martha, Martha, jiwe, jiondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nyingi. Yaani Martha bado kinachomkwamisha katika kile alikuwa anahitaji anakililia bado ni imani. Sikiza vizuri, soma vizuri. Nataka uone wanawake tulipokwama. Sio nikwambie, kuna saa mchungaji atakwambia piga magoti. Usianze kufikiri kwamba mbona chini kuna changarawe. Ukishafikiria tu hivyo umepoteza imani. Unakwama. Sikiliza vizuri, kuna kitu kizuri utakipata hapa leo na kitakutoa mahali pengi sana ulipokwama ili uishi maisha halisi. Sikia, mwingine anasema maneno haya anayajua sana, lakini huu ufunuo hujui. Mungu anataka akujuze ili akutoe mahali ulipokwama. Amina. Sikia, Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa hiyo naishia hapo. Ni story tunazijua. Shida iliyoko kwa Martha ilikuwa ni imani tu. Ilikuwa ni nini? Ni imani. Kwa hiyo imani ilizuia Martha asipate kile alichokuwa anakitaka. Isingekuwa ni Mungu amekusudia tu kufanya kwa lazima, Martha imani yake ilikuwa haina sifa ya kupata kile alichokuwa anahitaji. Ndio maana saa zingine wanaume zetu, wanaume huwa wanaamua tu kuweka pesa mezani, maana kwa sababu fulani. Nisiende huko sana, naomba nikusemeshe hapa. Kuna mtu mchungaji Simoni, kuna mtu Simoni, lakini okay, tutaongea kitu fulani hivi, maana nilitamani ni tuombe naye kweli, Mungu amsaidie mama, lakini Yesu atatusaidia pia. Unajua yeye analitumaga neno lake, lakini pia saa nyingine anaweza akakufunulia mtu fulani, ila kwa tafsiri ya mahali hapo, sio kwa ajili yake. Amina. Sasa hicho ni kitu cha kwanza, tunatakiwa tukombolewe kutoka mahali tulipozuiliwa kwa sababu ya kutokuamini. Tunatakiwa tukombolewe kutoka mahali tulipozuiliwa kwa sababu ya nini? Ya kutokuamini. Na ili ukombolewe kutoka mahali ulipozuiliwa kwa sababu ya kutokuamini, ni lazima ujizoeze imani. Ujizoeze kufanya vitu vya imani. Imani unajizoeza kwa namna gani? Kuitenda imani. Ngoja nikwambie, moja ya kitu kinachoweza kikaonesha imani kinapatikana kwenye Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Ngoja nikuoneshe hapo, alafu tuende hapo mbele. Nataka leo nikuoneshe kitu fulani. Luka 18, Biblia inasema Luka 18. Oh, Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza kuendelea pale mbele. Akawaambia mfano wa kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Martha alikuwa amekata tamaa kwa sababu maiti amezikwa siku 4. Kuna mwanamke yuko hapa amekata tamaa kuendelea kumwomba Mungu ada ya watoto wake shuleni kwa sababu ameomba siku 3. Kwa sababu alifunga na kuomba mwezi mzima. Kumbe Mungu alitaka uendelee miezi 3. Sikiza vizuri. Mungu alitaka uendelee miezi 3. Kwa hiyo kama Mungu alitaka uendelee miezi 3, alafu wewe umeishia mwezi mmoja, huwezi pata. Ngoja nikupe siri rahisi. Kama mimi nimekuambia nenda Tengeru, ukifika pale geti la hospitali ya Tengeru kushoto hapa utaona burungutu la shilingi milioni 100. Usichukue, ni za kwako hizo nimekuwekea. Wewe ukienda mpaka pale Tengeru pale gari zinapopakiaga pale, huwezi pata ile hela. Si ni ukweli? Kwa hiyo Mungu huwa akitaka kukupa kitu, kiwango chako cha imani kinatakiwa kiwe kimejaziliza juu ya kile kitu. Ndio maana wanasema hivi, imani ni kuwa na uhakika. Kama nilikwambia uende Tengeru getini, hospitali pale getini, kwa hapa pembeni ndio utaona burungutu la hela, usichukue ni za kwako. Kama wewe hujafika pale, unawezaje kuwa na uhakika kwamba ndio hapa getini na pale stendi si ni vitu viwili tofauti? Sawa. Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana katika hili jambo. Cheki, kulikuwa na mwanamke hapa alikuwa anadai mahali fulani. Sikiliza, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala ajali watu, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikiliza asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki yake wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Nawaambia atawapatia haki upesi. Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie, kuna vitu usipong'ang'ana hauwezi vipata. Kuna vitu ukiwa mtu wa misele misele, leo huku, kesho kule, kesho kutwa huko, kesho kutwa huku, huwezi vipata. Kwa waliokuwepo niliwafundisha nikawaambia hivi, mtu ukitaka kujua mtu amebanwa, muangalie mienendo yake. Jamani, mtu aliyebanwa kabisa na shida fulani huwa anasimamia ile shida yake mpaka aifanye nini? Aikamilishe. Lakini huwezi kuniambia ninapita pagumu kweli, lakini leo tunakukuta huko mjini unapiga misele. Alafu anapita pagumu, alafu ni mlokole. Hana muda wa kukaa afunge na kuomba, amuombe Mungu, ila anazurura zurura tu. Huyu mtu hawezi badilika. Ukiwa wa staili hiyo ubadiliki mpendwa. Ubadiliki. Nataka nikupe siri. Onesha imani yako kwa Yesu. Na namna ya kuonesha imani yako kwa Yesu Kristo ni vile ambavyo una uwezo wa kujifungia ndani ukamwambia Yesu, liwake likutwe, sitoki hapa, nahitaji ada ya watoto wangu shuleni, nahitaji nione msaada, nahitaji nione ukiniponya ugonjwa huu, nahitaji nikuone wewe kwamba ndiye Mungu uponyaye, naye utamuona mpendwa. Huwezi muona kwa sababu ulienda kwa mchungaji fulani akakwambia naona neema kubwa kwenye maisha yako. Umuone Yesu kwa staili hiyo. Sikiliza vizuri. Jambo la pili, ili uwepo ukombozi. Ukombozi unapatikana kwenye eneo lingine unatokea kwenye eneo lingine ambalo wanawake wamekwama. Mwanamke amekwama. Kuna mahali mwanamke amekwama. Bwana Yesu asifiwe.
Najaribu kubrifu haraka haraka ili tufike mahali uone nini tunataka tuombe. Nataka tushindane leo na vitu fulani. Kuna mahali amekwama nani? Amekwama mwanamke. Kwenye hiyo mahali alipozuiliwa, unaweza ukaandika na Luka 10:38 mpaka 42 ili kusaidia baadaye ukiwa unatafakari. Luka 10:38 mpaka 42. Hapo hiyo ni mistari ya Biblia inaonyesha mwanamke aliyezuiliwa ambapo naye anatakiwa kukombolewa. Lakini nimekuonesha kilichomzuia ni imani. Cha kwanza tunaona kilichomzuia ni imani, si ndio? Lakini cha pili tunataka tuone mahali mwanamke amekwama. Fungua kitabu cha Esther sura ya 4, namna ambavyo unaweza ukawa umekwama. Esther sura ya 4.